Kama mtafuatilia ni nchi nzima, sio Muheza tu. Kwa hiyo na sisi tuna ukilipokea jambo kidharura, naona lipeleke hivyo kidharura, lakini tunashukuru kwa wito wenu. Lakini kama hapa tumekuwa tukijengewa uwezo, tumeona kwamba target yetu ni ama lengo ni watu 31,173 ndio wanatakiwa kupata hiyo chanjo. Kwa hiyo ni kubwa sana, yaani ni watu wengi sana. Kwa bila kushirikiana ama bila kupata hiyo awareness ama uelewa itakuwa ngumu, lakini kupitia nyinyi tuna imani tutafanikisha, na ndio maana tunaita kamati ya masuala mazima ya afya ya wilaya, kwa tukashirikiane kwa kila mtu kwa namna yake. Hapa tuna madiwani wawili, tunaamini watatufikishia kwa madiwani, watendaji wa kata na vijiji. Lakini kwa shehe wa wilaya pale tungeomba baada ya hapa pia ungekutana na mashehe wenzio kabla pale watu wanaswali kabla ya futari wakitangaziwa, pia itakuwa ni jambo jema zaidi. Yaani twende tukahakikishe kwamba lengo hili linatimiwa, hususan kwa watu wa afya, DMO na watu wako, mkalisimamie hili, kwa sababu mwisho wa siku tutaulizwa wote kwamba imekuwaje. Kwa hiyo umewaita watu hapa, wamekusikia, wameitikia, wanaenda kufanya kazi yao, lakini na wewe mhusika mkuu ni lazima ukafanye kazi yako vile ambavyo inatakiwa.
Ili tuweze kuendelea, ni lazima tuhakikishe afya za wananchi wetu zinaimarika, na ili tuweze kuwa na taifa bora la kesho, lazima watoto wetu wawe na afya bora. Kwa hiyo zoezi hili linaloenda kufanyika ni kwa ajili ya usalama wa afya za watoto wetu. Sisi kama madiwani wa wilaya Muheza tunawaunga mkono, tutawapa ushirikiano wote unaostahili ili kuhakikisha watoto wote waliotarajiwa kufikiwa wanafikiwa. Tayari muda wowote mtakapokutana na changamoto kwenye kata yoyote, mtupe taarifa ili tuweze kukimbizana kwa pamoja kuhakikisha kata hiyo mambo yanaenda vizuri.
Niwatakie kila la heri katika utendaji wao wa kazi na kufanikisha zoezi hili, kwa sababu zoezi hizi ni muhimu. Wanaoenda kupatiwa kinga ni watoto wetu. Watoto kupata ugonjwa huo, basi ni vizuri tukawakinga. Sisi kama madiwani, kupitia mimi mwenyekiti wa huduma za jamii, tutafikisha ujumbe na tumeupokea na tutaufikisha sehemu husika, wananchi wetu wawapokee mtakapofika site katika kutekeleza majukumu yenu.
Usibanie, yani unajaribu kuangalia kwamba huyu mtoto kwenye hili wimbi akae salama. Hata kama alichanjwa jana, leo naye atachanjwa, tukianza hiyo kesho atachanjwa. Kwa lengo ni kuhakikisha watoto wanakuwa imara kwenye nyumba zao ili wasipitiwe na hichi kirusi. Unajua madhara ya kirusi cha polio jamani, mtu anapooza, yani na ni reversible mara nyingi, yani asipowahiwa ndio moja kwa moja ulemavu wa kudumu. Kwa hiyo tusaidiane kwamba Jumapili tunachelewa na kadhalika, tuna wale viongozi wa jumuiya, tuna namba zao za simu. Sasa tukawaomba kama wanaopita kwenye jumuiya kule kuchanga michango ile, tukamwambia jamani, kutokana na dharura na watoto wetu sisi, kwa sababu sasa kila mtu hapa anaenda kutetea. Mimi nitatetea familia yangu, kwa mfano mimi na mmoja pale, nihakikisha amechanja. Wewe unaenda kutetea jumuiya unayoiongoza, uhakikishe imechanja. Kwa hiyo tuwapigie simu mwenyekiti, kuna zoezi la kampeni ya polio, tuhakikishe watoto wetu chini ya miaka 5 wamechanjwa. Kwa hiyo tupite tuambie wanajamii wetu. Kwa hiyo wanapopata ujumbe, nani katibu mwenyekiti kapita hapo, samahani, kuna chanjo jamani naendelea, watoe watoto. Ukiona kama uipati pia utoe taarifa, ni siku chache. Ina maana jamii yote itakuwa aware na kila mtu ataitafuta. Wengine wataenda vituoni pia, shuleni kuna watu watapita. Kwa hiyo wakati anachanja mtoto akirudi nyumbani anaonekana alishachanja. Kwa hiyo huko tutaomba maafisa elimu watusaidie, watoe taarifa, watoa huduma wanatawanyika kila mahali. Ndani ya siku 5 tuonyeshe kwamba tunaikinga Muheza yetu, Tanga yetu, taifa letu. Kwa hiyo ushirikiano na kadhalika. Kwa hiyo chanjo ni kinga, tuitafute, tuhamasishe wenzetu waipate.
Tumehudhuria katika kikao hiki cha uhamasishaji juu ya chanjo hii ya polio. Kitu ambacho tumejifunza kikubwa hapa ni kwamba hasa kutokana na maelezo ya wataalamu, mtoto anapopata polio hakuna tiba ila kuna kinga yake. Kwa hiyo Tunalibeba jambo hili kama dharura, na kwa sababu limetokea kama dharura na kuhamasisha. Na sisi wakuu wa dini, ni kweli jambo hili linatakiwa kampeni hii na chanjo hii ifanyike ndani ya siku 5. Kile tunachoweza kukifanya chini yetu, tuna ngazi mbalimbali za maongozi na mifumo ya kupeana taarifa. Kwa hiyo, kwa niaba ya wenzangu na hasa nikiwa kiongozi, taarifa hizi zitafika.